Tunazo changamoto za kituo chetu cha polisi cha Usa River. Kituo hiki tumekifanyia maboresho makubwa, kwanza kwa kubadili uongozi ule uliokuwepo wa juu, lakini kwa kubadili tena askari wale wadogo wadogo wa chini. Lakini pamoja na kufanya maboresho haya, ni ukweli usiopingika, bado changamoto ipo. Na mimi nikiwa mwenyekiti wa ulinzi na usalama siwezi kukaa na kufumbia macho na kusema changamoto hazipo. Ofisi yangu, Ofisi ya Usalama wa Taifa, inazo taarifa. Wako askari wawili watatu ambao wao ndio yamekuwa maisha yao. Mtu akiingia utoki bila 150,000. Na leo wajumbe wa mkutano wa halmashauri kuu wamesema, mkisema nyinyi, mimi ni nani niwabishie? Sasa hili liko kwenye ngazi husika. Ombi langu kwenu, tusiwe wepesi wa kusema, tuwe wepesi wa kuchukua hatua. Ukiona mtu amewekwa ndani anatakiwa atoe dhamana ya 150,000, wewe njoo kwangu nipigie simu, mimi nitakupa 150,000. Yule atakayeipokea si nitamuona, si nitamshughulikia pale pale, ili tukomeshe vitendo hivi. Mimi ni mwenyekiti wa usalama, ninao TAKUKURU, ninao ofisi ya usalama wa taifa, ninalo jeshi la wananchi wa Tanzania, ninao wenzetu wa uhamiaji, ninaye mshauri wa mgambo. Hatuwezi kufumbia macho vitendo vya ukiukwaji vinavyoendelea. Wako askari makini na wazuri, lakini wako askari wachache wa hovyo kweli kweli, ambao hawa hatuwezi kuendelea kuwafumbia macho. Ninachohitaji ni utayari wenu, ninachohitaji ni ushahidi wenu. Tupe ushahidi leo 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 hii tunachukua hatua na jambo linakufa. Tusikae na jambo, tusubiri vikao kama hivi tuanze kusemana, tuchukue hatua. Na ndio maana naendelea kusisitiza, chama kikisema, chama kikiridhia, chama kikiamua, ni nani mwingine atakayekibishia chama hiki cha Mapinduzi? Mimi niko hapa kuendelea kuwaomba na kuendelea kuwahakikishia wajumbe wangu, haya mliyoyasema tumeyasikia, tayachukulia kipaumbele. Leo kazi imeanza, Sanga anaendelea na mimi naendelea na kazi upande wangu. Ninachohitaji kila mwenye taarifa muhimu, taarifa ambayo inaona itatusaidia, kwa sababu kituo hiki kikiimarika leo, nina uhakika Mheshimiwa Rais akisimamishwa Usa River, moja kati ya kero kubwa ni kituo cha polisi. Sasa tusisubiri rais asimamishwe, chama lazima kichukue hatua, na hatua ndio hii tunayotaka kuichukua kwa pamoja, kwamba mkuu wa wilaya tumekuja, haya ni majina, huyu aliomba rushwa kwa fulani kwa fulani, ili atoe dhamana kwa mtu fulani na fulani, ili na sisi tuchukue hatua hapo hapo, tuepushe haya mabalaa ya mwenyekiti wetu kusimamishwa hapo. Badala ya kujielekeza kwenye mambo makubwa, atajielekeza kwenye mambo ambayo mimi na nyinyi tunaweza tukayachukua hatua hata leo leo. Nimalizie kwa kusema, kwanza ni kuhakikishia serikali yenu ya wilaya tutaendelea kutekeleza ilani ya chama kama ilivyoainishwa kabla ya mwezi Oktoba mwaka huu 2020. Ahadi zote kule Ngarenanyuki, ahadi zote kule Uwiro, ahadi zote kule Maroroni, kule Kikwe ambazo ziliahidiwa, kwanza na viongozi wetu wakuu watatu, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu, tunazitatua. Na hata ukiangalia katika bajeti yetu ya mwaka huu, ndio bajeti ya lala salama. Moja kati ya vipaumbele vya bajeti zetu tumezielekeza kwenda kutatua na kujibu hoja na maelekezo yaliyotolewa na viongozi wakuu. Ndio maana tunakuja na bajeti ambayo tumeielekeza. Walisema watajenga daraja, lazima daraja lijengwe. Ndio bajeti ambayo tunakwenda nayo. Kwa hiyo niwahakikishie, kabla jogoo hajawika, kabla uchaguzi mkuu hatujaanza kwenda kuomba kura, tutapambana kuhakikisha tunatekeleza yale yote ambayo Chama cha Mapinduzi kilizunguka na kujinadi kwenye ilani wakati wa kuomba kura.
Kwa swala hili ambalo tulikuwa tuna halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Meru ya kuwasilisha ilani ya uchaguzi ya Juni 2019 kwenda 2020. Kiukweli yametokea changamoto nyingi, lakini kikubwa zimeibuka hoja nyingi kuhusu kituo chetu cha polisi cha Usa River.
Na kulalamikiwa na wajumbe walio wengi kwamba kuna masuala ya rushwa, kuna maaskari ambao wanakula rushwa na kwamba mtu akiwekwa pale ndani hawezi kutoka bila kutoa shilingi 150,000. Sisi kama viongozi wa chama kupitia kwa kushirikiana na mkuu wetu wa wilaya tumelipokea hilo, hatuwezi kulipuuza. Kwa hiyo tunajaribu kufuatilia tuone kwamba nini kimefanyika, na baada ya hapo tukigundua hivyo kiukweli tutahakikisha tunapambana na hao wanaofanya hivyo ili kuendelea kulisafisha jeshi la polisi wasije wakatutia doa katika wilaya yetu. Kikubwa kwamba nitoe rai kwa wananchi wote kwamba panapotokea maswala kama hayo, badala ya kungoja tu mpaka vikao vije ndio waje waibue, ni bora moja kwa moja wakao wanaripoti kwenye ofisi hizi, aidha ya mkuu wa wilaya ama ofisi ya Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya msaada zaidi, kwa sababu tumepewa jukumu la kuisimamia serikali. Hatuwezi kuiona serikali inafanya mambo ambayo yatakuwa ni ya hovyo kwa wananchi wetu. Kesho tutakapokwenda kupiga kura, hao ndio wapiga kura. Kwa hiyo wakiwa wanafanyiwa mambo ya hivyo na serikali, sisi kama chama tuna jukumu la kuhakikisha tunafuatilia na kupata wananchi wetu kwamba wanakuwa wazuri na wanafanyiwa yale ambayo yanastahili kufanyiwa.
Kama nilivyoelezea hapo ndani kwa mkuu wa wilaya kwamba tumekuwa na changamoto ya kituo chetu cha polisi Usa River. Nina ushahidi kabisa, ni kama watu wanne watano ambao niliwahi kwenda kuwekea dhamana, lakini eneo la upelelezi au mtu hawezi kupewa dhamana bila 150,000, na hii imekuwa ni kero sana kwenye kituo chetu cha polisi Usa River. Mimi namshukuru mkuu wa wilaya sana Jerry Muro kwa maelekezo aliyotoa na utekelezaji ambao ameuelezea hapo juu ya jeshi la polisi kituo cha Usa River.